Kwa ukubwa wa Diamond Platnumz tunaweza tukasema asifananishwe na msanii yeyote yule kutokea Tanzania au ukanda huu wa East Africa, kwa sababu hatua ambazo anazidi kupiga basi ni ngumu kwa wasanii wengine kuzipiga hatua hizo. Lakini unachoweza kusema ni kuwa wasanii wengine basi wajipange ili nao pia wafanye makubwa kama haya ambayo Diamond Platnumz anaendelea kufanya mpaka sasa hivi. Wimbo wa Komasava Remix ambao Diamond Platnumz yupo na Clay Nkosi pamoja na Khalil Harrison na Jason Derulo, mmoja kati ya ngoma ambazo zinaendelea kufanya vizuri, huku ukijiandikia rekodi ya kuingia kwenye trending namba 1 kwenye mtandao wa YouTube ndani ya masaa 3 tu toka ulipoachiwa. Hii inaonyesha kwa kiasi gani kuwa ngoma hii ilikuwa ni kubwa zaidi na ambavyo watu wamezidi kuipokea kwa ukubwa kutokana na uwepo wa Jason Derulo na Diamond Platnumz na ubunifu ambao ulifanyikwa ndani ya video hii. Lakini kuachana na hayo, pia wimbo huu umeshikilia nafasi ya 12 kwenye music video ambazo zinatrend kwenye mtandao wa YouTube ulimwenguni pote. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani kuwa ngoma hii ni kubwa zaidi na ni moja kati ya ngoma kubwa kutoka kwa Diamond Platnumz. Tunaweza tukasema katika historia ya muziki wa Diamond Platnumz, wimbo Komasava Remix ambao ameshirikisha Jason Derulo, Khalil Harrison pamoja na Clay Nkosi unakuwa ni mmoja kati ya ngoma kubwa kutoka kwa Diamond Platnumz kuwahi kutokea toka ameanza muziki wake. Tunaweza tukasema hivyo kutokana na ukubwa wa wimbo huu. Lakini kitu kingine ambacho utakuja kujua ni kuwa wimbo huu umefikisha zaidi ya watazamaji milioni 2 ndani ya mtandao wa YouTube kwa siku moja tu. Hii inaashiria ni kwa kiasi gani kuwa ngoma hii ni kubwa zaidi kutokana na vile ambavyo inazidi kushika trending za sehemu mbalimbali ulimwenguni pote, sio tu Tanzania au Kenya bali duniani kote. Ukiangalia Qatar, kwenye falme za Kiarabu, pia ukiangalia Kenya, United States, lakini pia Uingereza. Ngoma hii inaendelea kufanya vizuri zaidi kadri muda unavyozidi kwenda. Sasa watu wengi wanategemea ukubwa wa ngoma hii utazidi kupaa juu zaidi kadri siku zinavyozidi kusogea mbele, kwa sababu ngoma imepokelewa vizuri na inaendelea kufanya vizuri. Sasa hivi Diamond Platnumz anatazamiwa kuwa moja kati ya mastaa ambao wanakwenda kuwekwa kwenye top 10 ya best artist wa Africa kutokana na ukubwa ambao anazidi kupata kutokana na ngoma yake Komasava Remix. Ngoma hii inatazamiwa kuwa moja kati ya ngoma kubwa kutoka kwa Diamond Platnumz ambayo imepata mapokezi makubwa kutoka kwa mastaa wakubwa duniani kama Chris Brown, Swae Lee, Jason Derulo. Diamond amefanikiwa kufanya remix ya ngoma hii na Jason Derulo. Inaonyesha ni kwa kiasi gani kuwa ngoma hii ilikuwa ni kubwa toka mwanzo ilivyoachiwa, lakini pia baada ya kuachia remix imekuwa kubwa zaidi kutokana na uwepo wa Jason Derulo ndani ya remix hii. Kwa hiyo watu wanatazamia kuona ngoma hii ikifika mbali zaidi na kuendelea kupenya katika ulimwengu wa muziki kwa sasa hivi na kumfanya Diamond Platnumz kutoboa kimataifa zaidi kadri siku zinavyozidi kusogea. Na hizi hapa ni nchi ambazo wimbo huu wa Komasava Remix unaendelea kuweka rekodi na kutrend ulimwenguni pote. Sasa hizi hapa ni baadhi ya nchi ambazo wimbo huu una trend. Tukiangalia kwenye overall trending katika mtandao wa YouTube, Tanzania ipo namba 1, Kenya ipo namba 5, Canada ipo namba 8, namba 17 United Kingdom, namba 19 Ufaransa, namba 21 Zimbabwe, namba 24 Ujerumani, Australia namba 28, namba 30 Uganda, namba 30 United States. Lakini pia tukija kuangalia kwenye trending music kwenye mtandao wa YouTube, Kenya ipo namba 1, Qatar ipo namba 1, Tanzania ipo namba 1, United Arab Emirates namba 7, Uganda namba 9, namba 12 duniani kote worldwide. Hiki ni kitu ambacho kinaashiria kuwa ngoma hii ni kubwa zaidi duniani kote. Kwa sasa hivi ipo nafasi ya 12 kati ya nyimbo ambazo zina trendi duniani kote. Hii ni kubwa zaidi kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa mziki wa Tanzania kiujumla na East Africa. Namba 19 Zimbabwe, namba 24 Ghana, namba 30 Canada. Kama unavyoona hapo ni namna gani ambavyo wimbo huu unaendelea kuteka soko la kimataifa kadri muda unavyozidi kwenda, lakini usisahau kuwa umefikisha watazamaji zaidi ya milioni 2 katika mtandao wa YouTube ndani ya siku moja tu. Kitu kikubwa sana ambacho lazima umu appreciate Diamond Platnumz kwa hatua hii ambayo anaendelea kupiga kimataifa. Uwepo wa Jason Derulo kwenye remix ya wimbo huu unaonekana kuwa kitu cha kipekee ambacho kinafanya wimbo huu kuwa mkubwa zaidi duniani, tofauti na pale mwanzo tu kuwa ni ngoma ambayo ilikuwa tayari ni kubwa, ambayo imepokewa na watu wengi wakubwa, lakini uwepo pia wa Jason Derulo unachangia kwa kiasi kikubwa ngoma hii kupaa juu zaidi ya matarajio ya watu wengi. Yani inafanya poa zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda na tofauti na vile ambavyo watu labda walikuwa wanatazamia. Sasa unaweza ka drop hapo comments yako. Mimi ni Abdul The Monster na hii ni Masifa Entertainment ndani ya 20 Sport. Tulikuwa tunaangalia ni namna gani ambavyo wimbo wa Komasava Remix kutoka kwa Diamond Platnumz akiwa na Jason Derulo, Khalil Harrison pamoja na Clay Nkosi unavyoendelea kufanya poa sana duniani katika mtandao wa YouTube.